Karibu sana kwenye Simulizi za Mjini, ikiwa ni simulizi ya Emily, leo ni sehemu ya 17. Chukua nafasi yako nzuri ya kuweza kukaa na kusikiliza nini ambacho kinaendelea leo kwenye sehemu ya 17. Hapa kwetu panaitwa Mjini FM. Sauti ambayo unaisikia hewani mimi naitwa MC Power, yani POWER. Ukienda pale kwenye mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, TikTok pamoja na Facebook, huko kote ni MC Power. Andika MC acha nafasi kwa maana ya underscore halafu TZ, yani MC underscore power TZ. Kama nilivyokuambia, pia unaweza kufollow akaunti zetu za social media. Handles zetu ni Mjini FM pale Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Njoo pia kwenye YouTube channel yetu ambayo inaitwa Mjini FM. Ukisubscribe pale utakuwa unapata vipande vingi tu ambavyo vinaendelea na vile ambavyo pia ulipitwa huku visikiliza kwenye simulizi ya Emily. Nitakupitisha kwa uchache kwenye sehemu ya 16 pale tulipoishia, lakini kabla niende kote huko, naomba nikwambie tu unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354. Andika ujumbe wako mfupi kupitia 0787 41 9354. Niambie unaitwa nani, unanisikiza kutokea wapi na kitu gani ambacho unajifunza kwenye simulizi hii ya Emily. Ni 0787 41 93 54. Nipewe ruksa sasa nikakupitishe kwenye sehemu ya 16 pale ambapo tuliishia Jumanne iliyopita. Tutakumbuka kwamba Emily alikuwa na ukaribu mkubwa sana kati yake yeye pamoja na binti Aviona. Aviona ambaye ni binti wa bosi wake akiwa amepewa kazi kama dereva. Ukaribu ambao ulimfanya Aviona ampatie zawadi ya saa, saa nzuri kabisa na akimwambia kabisa hii ni saa ambayo natamani unapoiangalia wewe unanikumbuka. Pamoja tunaona kabisa namna ambavyo Aviona anatamani sana kuwa na mahusiano na Emily. Wakati Emily yupo kwenye mahusiano, tena uchumba rasmi kabisa kati ya yeye na Happiness. Sio uchumba wa kubahatisha, ni uchumba ambao amekabidhiwa rasmi kabisa na wazazi wake na Happiness. Kumekuwa na huo mgogoro, lakini Emily amekuwa akimsisitiza sana Happiness kwamba tulia, wala hakuna shida yeyote. Nini kinaendelea leo kwenye sehemu ya 17? Ambatana nami. Usisahau kwamba ninapewa nguvu kubwa sana na ZBS, shirika la viwango Zanzibar. Mkazi wa Zanzibar, ndugu yangu katika kazi, unapokuwa unanunua ama kufanya biashara ama matumizi ya bidhaa ya aina yoyote, hakikisha bidhaa hiyo imethibitishwa na viwango vya ubora Zanzibar kwa maana ya ZBS, ili mambo yako yasiende mrama. Karibu sana, mimi naitwa MC Power. Safari yangu mimi na wewe ni mpaka 1 kamili za usiku. Stay with me, don't forget that I love you. Kwetu ni kwako.
Wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa pia. Na mara nyingi huenda ukawa unajiuliza kwa nini bidhaa zako ziwe na alama ya ubora ya ZBS. ZBS, taasisi ya viwango Zanzibar, inakukumbusha umuhimu wa bidhaa zako kuwa na alama ya ubora kwa faida yako. Alama ya ubora katika bidhaa zako itasaidia kuingia kwa urahisi katika soko la ndani na la nje. Itakuwezesha kuhimili ushindani wa soko kwa wakati wote, kumthibitishia mlaji kuwa bidhaa yako inafaa kwa matumizi yake na kukuza jina la biashara yako sokoni, huku uaminifu ukiongezeka kwa wateja. Alama ya ubora itakupa fursa ya kuingiza bidhaa zako katika maduka, supermarket, taasisi kama maskuli, hospitali na kadhalika. Itakuwezesha kupata mikopo ambayo itainua biashara yako. Kwa maoni zaidi, fika katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi Unguja au Pemba Kinazini Chake Chake Wete na Mkoani. Unaweza kufanya mawasiliano kwa barua pepe info@zbs.go.tz au tembelea tovuti yetu www.zbs.go.tz. Kumbuka, alama ya ubora kutoka ZBS ni thamani ya bidhaa yako.
Baada ya kuwa nimefanya mashauriano ya hapa na pale kati ya mimi na dada yangu Nora, lakini ni mashauriano ambayo yalikuwa katika namna ya utani zaidi. Sikupendezewa na ushauri wake. Nilicheka tu na kuona maisha mengine yanatakiwa kuendelea. Siku zilizidi kusogea, ukaribu wa mimi na Aviona ulizidi kuwa mkubwa zaidi, jambo ambalo lilikuwa linaendelea kumpa kero kubwa sana Happiness. Siku hiyo sikuwa na hili wala lile, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Nilipigiwa simu na baba yake Happiness. Nikajiuliza kuna tatizo gani, kwa sababu sauti yake ilikuwa ni katika mazingira ya kuniharakisha niende pale nyumbani tukafanye mazungumzo.
Sawa baba, ninakuja, nilimjibu tu kwa haraka. Ilibidi nijiandae mapema na kukimbia chap chap kwa nyumbani kwa kina Happiness kwa ajili ya kuongea na baba yake. Nilimkuta kibarazani akiwa ametengewa chakula na akaniambia nilikuwa nakusubiri wewe ili tuanze kula pamoja. Nilimwambia mzee, mimi nimeshakula nyumbani kama ilivyo kawaida yake. Akasema hapana, ni lazima tupate chakula pamoja, tukimaliza kula tuanze kuzungumza. Basi tulipata chakula pamoja na baba yake Happiness, na baada ya hapo aliniambia tukakae kwenye gari. Alilaza siti ya gari na kuniambia unapitia changamoto gani kazini? Nilisita kidogo kujibu, baadaye nikamwambia niko sawa mzee, sioni kama kuna changamoto yoyote ile, naona kila kitu kiko sawa. Una uhakika una amani na hii kazi? Ndiyo baba, nina amani na ndio maana naendelea kuifanya. Nadhani pakitokea changamoto ya aina yoyote lazima nikufuate na nije nikwambie. Kwa nini Happy amekuwa na mashaka sana na wewe? Kuna chochote kinaendelea kati ya wewe na huyu binti? Nilimwambia hapana, nadhani mwenzangu hana imani tu na vile ambavyo nakuwa karibu na huyu binti, namna ambavyo siku zote tunashinda pamoja, na kuna kipindi ambacho huyu binti alinipa zawadi ya saa, nadhani hili ndo lilimuogofya zaidi, lakini vinginevyo kila kitu kiko sawa baba. Mzee aliniambia nadhani ni vizuri sana kama unaona hauko comfortable kufanya hii kazi, nifahamishe ili niweze kukubadilishia mazingira, isije kuwa ni kazi ambayo inakuja kuletea shida baadaye. Unajua yule ni mtoto wa tajiri. Sasa kama utakubali ukaribu na yeye, inaweza kuwa ni sehemu ya shimo. Hawa watu wanakuwaga na hasira sana pale ambapo binti zao wanaguswa. Jitahidi sana kuwa mbali naye, hasa kihisia. Fanya kazi yako, maliza, rudi nyumbani. Nilimwambia ndivyo ninavyofanya mzee wangu, na sijaruhusu kabisa kuharibu misingi ya kazi yangu. Nafahamu mipaka katika kazi yangu. Sawa, nilikuita tu nikuonye kwa sababu kuna mambo mawili hapa. Hatari ya kwanza ni kwamba bosi wako anaweza kukasirika sana na ikakuletea shida. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni kero kubwa kwa mwenzio. Ninaogopa sana, ni mpaka amenifuata kuja kuniambia nikubadilishie kazi kwa sababu hana imani na ukaribu ulionao kati ya wewe na yule binti. Nilimwambia mzee kama nitabadilishiwa kazi nitashukuru, lakini nikutoe mashaka. Ninazingatia sana mipaka ya kazi yangu. Sidhani kama naweza kuleta ukaribu, mazoea ama kukuza hisia juu ya huyu mtoto wa tajiri. Akasema haina shida, uzuri ni kwamba mimi nakuamini sana na katika kila kitu ambacho unakifanya mimi nakuombea. Lakini narudia tena, changamoto yoyote naomba niwe mtu wa kwanza kufahamu ili nijue na kusaidiaje. Nilimwambia sawa, haina shida mzee wangu, mimi nimekuelewa sana na nitafanya hivyo nitakapoona kuna chochote kinachotokea. Haya, basi ngoja mimi nikuache na mwenzio muongee, mimi natoka naenda kwenye vikao vyangu. Alituacha na Happy, lakini Happy akawa ni mtu ambaye bado hana amani na mimi, ni mtu ambaye anajinunisha nunisha. Nilimwangalia siku hiyo, nilimshika mikono, nilianza kumuelezea namna ambavyo yeye ni mzuri, nikielezea uzuri wa sura yake, uzuri wa mwili alionao kwa maana ya shape, tabia nzuri alionayo, namna ambavyo anajiheshimu. Nikamzungumzia kwa mengi sana mazuri na kumwambia Mwenyezi Mungu amekuleta wewe kwa ajili yangu. Sidhani kama naweza kuanzisha mahusiano mengine kirahisi rahisi namna hiyo. Hivi unajua wewe kuna muda nakuona kama malaika eh? Basi alianza kucheka na kutabasamu. Nikasema pengine ndo namna ambavyo wanawake wengi hupenda kusifiwa na kuwekwa karibu. Aya, umejua udhaifu wangu, aliniambia. Ukweli ni kwamba nina wasiwasi sana. Nisamehe pia, najua utakuwa umekaraishwa na kitendo cha mimi kumwambia baba, lakini sikuwa na mtu mwingine yeyote wa kumwambia Emily. Niliona ni bora niongee na mzee. Na wasiwasi sana. Mara nyingine mtu anaweza kubadilisha mawazo yako, safari ya maisha ambayo tumeipanga pamoja ikaishia njiani. Umenipa sifa nyingi sana hapa, lakini hata yule aviona ni mzuri sana, kizingatia ni chotara wa Kihindi. Naogopa sana kukupoteza. Nilimtoa hofu na kumwambia mimi hata aje kuwa chotara wa taifa gani, kikubwa nimeamua kuwa na wewe na nakupenda. Sidhani kama kunaweza kuwa na shida yoyote. Niamini tu, mbona tumeanza vizuri sana.
Happy, una shida gani? Alikuwa akiniangalia kwa macho ya upole na kuniambia chochote ambacho unaona na mashaka nacho. Waswahili wanasema lisemwalo lipo, ama kitu ambacho unakihisi sana moyoni mwako yawezekana kuwa ni cha kweli. Naogopa hapo tu mna ukaribu wa namna hiyo, mmeanza kupeana zawadi za saa. Ukaribu ukiongezeka zaidi, si unaweza kuja kupewa zawadi kubwa. Siko tayari nikupoteze. Nilimkumbatia tu na kumwambia ondoa shaka, kila kitu kitakuwa sawa. Nimejikuta na hii kazi ya kumbembeleza Happy mara kwa mara kuhusiana na hii kazi yangu. Kuna muda nilikuwa namuuliza Mungu, umenipa hii kazi ili nibadilishe maisha na kutengeneza uchumi wangu, au umenipa hii kazi kama mtihani? Siku hiyo ni siku nyingine kabisa, na nilipigiwa simu na Aviona akiniambia nina safari na nataka unipeleke. Nikakumbuka ni majukumu yangu pia kumuendesha na kumpeleka popote, sio tu kumpeleka chuo kama ilivyo daily routine, lakini anapokwenda kwenye safari zake nyingine, mimi kama dereva natakiwa kumpeleka. Kwa sababu tulikubaliana na Happiness kwamba lazima niwe natoa taarifa popote tunapoenda. Ilibidi nimpigie na kumwambia kwamba ninatoka naenda nyumbani kwa kina Aviona kumchukua, kuna sehemu natakiwa kumpeleka. Aliguna na kusema, yani leo ningekuwa free ningehakikisha nafuatilia hiyo gari kila inapoenda. Ni vile tu na discussion muhimu sana chuo. Haya, sawa. Jichunge tu. Take care of yourself. Nilitoka hapo na kwenda nyumbani kwa kina Aviona na kumchukua. Nilimuuliza safari ni wapi? Mbona leo imekuwa ghafla sana? Akasema kuna sehemu tunataka tuende. Wewe endesha gari, mimi nitakupa maelekezo ni wapi ambapo tunaelekea. Kweli tukatoka. Nikaona ananipa tu maelekezo, twende huku, katisha kushoto, kunja kulia. Baadaye alikuwa ananipeleka sehemu ambayo kuna kaburi la mama yake mzazi. Nilizungumza naye, kwa nini umenileta hapa? Akanielewesha kwamba mama yangu alizikwa hapa. Nimekuja na wewe kwa sababu ninakuheshimu sana, na ni mtu ambaye ninadhani hata nitakapolia, you are my shoulder to cry on. Naweza nikakuegemea, nikalia, nikamaliza hasira zangu, nikamaliza uchungu wangu pia. Mimi sikujua kama mama yako amefariki. Nakumbuka mara ya mwisho tumeongea, uliniambia umechukuliwa na baba kwa sababu kulikuwa na migogoro. Sikutaka nikwambie haya yote Emily, kwa sababu sio hadithi ambazo napenda kumsimulia kila mtu. Lakini ukweli ni kwamba mama yangu mimi alifariki na ndio sababu ya baba kunichukua. Siku ile sikukupa taarifa kamili. Nilimwambia pole sana. Unajua mama yangu amepitia mateso sana kwenye maisha yake. Kama nilivyokuambia, mama yangu alikuwa kama msichana wa kazi. Tena nyumbani ambako baba yangu ndo alikuwa analelewa. Kwa hiyo baba aliamua kuwa na mahusiano na mama yangu akiwa ni sehemu tu ya msichana wa kazi, tena kazi za ndani. Aliteseka. Naogopa sana kuteseka kwenye maisha yangu, especially ya mahusiano. Nilimuuliza, kwani una mahusiano? Mbona hujawahi kuniambia? Akanishika mkono na kuniambia, ndio maana leo nimekuleta hapa, nitakusimulia kila kitu. Ni nini ambacho Aviona atamsimulia Emily? Tunaona kabisa kwamba mama yake kumbe ni marehemu, alishafariki. Ungana na mimi siku ya Jumanne the next week ili tuendelee na hii simulizi, itakuwa ni sehemu ya 18. Huyu anasema ninaitwa Sofia, nipo Zanzibar, Kiembe Samaki. Pia sio mgeni wa kipindi chenu, huwa sipendi simulizi inipite. Haya, shukrani sana kutokea Kiembe Samaki. Anasema wewe muongo, mbona okay, nadhani mtu amekosea message. Haya, sawa. Anasema habari, ninaelimika sana, ninawasikiliza. Huyo aliyemfanyia bibi ukatili afungwe kwa kweli. Naitwa Hiza wa Temeke. Kaka MC Power, nashukuru sana kwa kukusikia, nilikumisi sana. Kwa nini simulizi isiwe kila siku? Okay. Sawa, time yetu inakimbia sana, sina muda wa ziada. Nikwambie tu kwamba kesho pia ni siku, RoundAbout ni kuanzia 11 kamili za jioni mpaka 1 kamili za usiku. Uwe na jioni iliyo njema na Mwenyezi Mungu akubariki. Kama leo hujapata, kesho pia ni siku. Mwenyezi Mungu akubariki. Enjoy the rest of the day na kuacha na DJ Matrix ambaye anawakaribisha TheIndustry. Maninja hawa ambao watakuja kufanya burudani nzuri kabisa kuikamilisha siku yako. Chao chao. Mimi naitwa Power.
Maisha, furaha, maumivu, mafanikio na mikasa isiyosahulika. Hebu nikwambie, si hadithi za kufikirika, ni maisha halisi ya watu wa kila siku.
Hizi haya
Karibu kwenye Simulizi za Mjini.
mahali ambapo
Kila simulizi ni somo na kila kisa kina ukweli wake. Hizi ni Simulizi za Mjini.
ni simulizi za mjini.
Wewe ni mjasiriamali au mfanyabiashara wa kati, yawezekana ikawa mfanyabiashara mkubwa pia. Na mara nyingi huenda ukawa unajiuliza kwa nini bidhaa zako ziwe na alama ya ubora ya ZBS. ZBS, taasisi ya viwango Zanzibar, inakukumbusha umuhimu wa bidhaa zako kuwa na alama ya ubora kwa faida yako. Alama ya ubora katika bidhaa zako itasaidia kuingia kwa urahisi katika soko la ndani na la nje. Itakuwezesha kuhimili ushindani wa soko kwa wakati wote, kumthibitishia mlaji kuwa bidhaa yako inafaa kwa matumizi yake na kukuza jina la biashara yako sokoni, huku uaminifu ukiongezeka kwa wateja. Alama ya ubora itakupa fursa ya kuingiza bidhaa zako katika maduka, supermarket, taasisi kama maskuli, hospitali na kadhalika. Itakuwezesha kupata mikopo ambayo itainua biashara yako. Kwa maoni zaidi, fika katika ofisi za ZBS zilizopo Maruhubi Unguja au Pemba Kinazini Chake Chake, Wete na Mkoani. Unaweza kufanya mawasiliano kwa barua pepe info@z.